Mziki ambao wa South Africa hauwezi ukatupeleka popote, hauwezi ukatutangaza sehemu yoyote, unashusha unapoteza ile asili ya mziki wetu, tunashindwa kutukuza mziki wetu, tunatukuza mziki wa wenzetu. Kwa mwisho wa siku sisi ambao tumefanya Bongo Flava tumehangaika kuipambania kutoka mwanzo, tunaipambania kutoka kule mpaka tuseme bwana Bongo Flava imefika. Sasa watoto nao wakaingia kuichukua Bongo Flava wakaipenda, sasa wanaanza kuiharibu. Hatuwezi kufurahia kwa kweli. Wasanii wameshindwa kuwa na misimamo, kujua wasimamie mziki gani, wawimbe mziki upi, ni mziki gani ambao tunaimba. Akitokea huyu anaimba hivi, akitokea huyu anaimba hivi. Imekuwa bendera fata upepo. Umeona bwana? Kwa hiyo imekuwa kama maskani ya kambale yani. Unajua mtoto sharubu mkubwa sharubu, mtoto ndevu mkubwa ndevu. Wangu Kiba kidogo ya ana jambo, ana wasanii wengine utakuta wanaimba matusi, wanatukana muda wote, mtu anatukana mwanzo mwisho. Hata kiasi kwamba hata wazazi, watu wazima wanashindwa kukaa kusikiliza mziki, au hamwezi kukaa kwa pamoja kama familia mkapiga mziki kama mziki wetu zamani kwa inachezwa kwenye shughuli, kwenye masherehe, wazazi wanasikiliza, mjomba, shangazi, mamdogo wote wanasikiliza, wanapenda hivyo vitu. Umeona watoto wadogo. Lakini sasa hivi mziki umekuwa mtu ukianza kuwashwa mziki, mtu mwingine anajicheba kidogo, anakimbia kwa sababu wazee pale wapo, wanaweza wakasikia maneno ambayo yana ukakasi. Lakini naona mdogo wangu albamu yake haina ukakasi, haina maneno mazito mazito. Bado yupo kwenye nini, bado yupo kwenye queue yake, ukizingatia kuanzia mashairi, utunzi, kwenye upigaji beats, maudhui ya mziki. Kwa hiyo nyimbo yake moja nimesikiza ile ya Utu. Ya Utu naona ipo vizuri, imefanya vizuri. Kwanza ina message ya mtu akisikiza ataelewa zaidi yani. Kuhusu tour ambazo nilizifanya hapa katikati, naona watu walikuwa wanaona kidogo na kula kula sana mwewe, na muda mwingi sana natema mate chini huku. Ni kwamba nipo anga za juu, unajua zile ni kutokana na tour zilikuwa, unajua mwisho wa mwaka tour nyingi. So vile vile project ambazo nilizifanya hapa nyuma, nilitoa ngoma yangu Mguu Pande ambayo ilifanya vizuri, namshukuru Mungu, na pamoja na Cypher ya Wabeshi. So kazi zangu za nyuma za Ferooz ndo zinanifanya mpaka sasa hivi bado napata tours. Napata tours za mara kwa mara. Hiyo ni hivyo yani, hicho ndio kitu ambacho kilisababisha mpaka niwe na tour nyingi, na tour bado zipo zinaendelea. Of course na wadau promoters ambao wanataka kunipa tour, wanataka kunipa shows. Ya account zangu hizo hapo, unaweza ukani DM ya kama una events yako unataka kunialika, ya unataka kuweka booking, ya unaweza kuweka book hapo, na vile vile tutaziweka na namba za kuwasiliana. Tathmini ya Bongo Flava kwa mwaka uliopita nimetathmini, nimeona kidogo inakuja vizuri, imeenda vizuri, lakini vile vile kuna changamoto kidogo, changamoto zipo kwa wasanii wetu hawa. Umeona bwana, kwa sababu kuna sasa hivi watu wanaangalia sana wasanii watatu. Umeona bwana, kuna mdogo wangu hapo Harmonize, kuna Kiba pamoja na Mondi, ndio watu ambao wanawaangalia watu watatu wanaonekana ndo, ingawa kuna wasanii wengine wakina Marioo na nani wanafanya muziki bado, wakina Maua Sama na wengine bado wanafanya muziki, wakina Nandy nani, lakini hao ndio wanaonekana kama ndo wanaonekana sasa hivi kwa kama front. Kwa hiyo kwa upande mmoja au mwingine nimeona muziki ni mzuri, umekuja muziki mzuri, umeweza kuteka washabiki zaidi, lakini kwa upande mmoja au mwingine naona pia muziki umeshuka kwa mwaka huu, kwa sababu tumepotea kabisa njia kwenye huu mwaka. Mwaka uliopita tulipotea kabisa njia, tukapoteza na simbo yetu ya Bongo Flava kiasi kwamba ndio maana unaona hata awards tulikuwa tumepungua kuingia hata kwenye awards, kwa sababu muziki ambao tulikuwa tunauimba ni muziki mzuri, lakini sio vile unavyotakiwa, sio ule muziki wetu ambao sisi muziki wetu wa asili yetu. Umeona? Ukiangalia wasanii, mtu anaenda kama hivyo, wale ambao wapo front ndio wanatakiwa sasa, wao ndio wanatakiwa waonyeshe yani ile asili yetu, kwa sababu ndo uwezo kama hivyo unapelekwa kwenye matuzo makubwa, ma BET huko mawapi unafika, unaona bwana. Kwa hiyo unapoenda kwenye matuzo kama hayo lazima upeleke kitu ambacho cha kuwakilisha ile asili. Umeona? Sasa mwisho wa siku mwaka jana nimeona wasanii wa Bongo Flava sasa na watu wakubwa wanazungumzia wote wamepiga mapiano. Nyimbo zao zote mapiano mwanzo mwisho. Sasa mimi naweza kusema basi sijaona nyimbo kwa mwaka jana. Sijaona nyimbo ambayo imetoka ambayo kweli inaweza kutuwakilisha, sababu ni nyimbo zimekuwa kama tu Big G ambazo mwaka huu nadhani au mwakani sidhani kama zitakuwepo zina exist.
Umeona? Sidhani kama zitakuwa zina exist na vile vile sidhani kama kuna watu watakuwa tena wapo concentrate nazo hizo nyimbo. Ni nyimbo ambazo yani zina yani hazina maudhui ya jamii, kwa sababu ukiangalia msanii kama msanii, mimi ninavyojua unaimbia jamii iliyokuzunguka kuanzia maudhui, umeona, hadhira iliyokuzunguka. Kwa hiyo sasa ile asili haipo, watu wenyewe wanashindwa kujua muziki wa aina gani, watu wanapiga mapiano, muziki ambao wa South Africa hauwezi ukatupeleka popote, hauwezi ukatutangaza sehemu yoyote, unashusha unapoteza ile asili ya muziki wetu, tunashindwa kuutukuza muziki wetu, tunatukuza muziki wa wenzetu. Kwa hiyo mwisho wa siku sisi ambao tumefanya Bongo Flava tumehangaika kuipambania kutoka mwanzo, tunaipambania kutoka kule mpaka tuseme bwana Bongo Flava imefika. Sasa watoto nao wakaingia kuichukua Bongo Flava wakaipenda, sasa wanaanza kuiharibu, hatuwezi kufurahia kwa kweli. Kwa sababu ukiangalia mwisho wa siku ni wanatupotezea ile historia. Watakuja kuzaliwa watoto baadaye watakuwa hata Bongo Flava hawaijui, labda watajua mapiano au mapiano wakati wote utakuwa imeshapotea na sisi kuna muziki gani. Umeona bwana. Kwa hiyo mwisho wa siku mwaka jana challenge zimetokea ndo kama hizo changamoto, wasanii wameshindwa kuwa na misimamo, kujua usimamie muziki gani, wawimbe muziki upi, ni muziki gani ambao tunaimba. Akitokea huyu anaimba hivi, akitokea huyu anaimba hivi. Imekuwa bendera fuata upepo. Umeona bwana. Kwa hiyo imekuwa kama maskani ya kambale yani. Unajua mtoto sharubu mkubwa sharubu, mtoto ndevu mkubwa ndevu, maskani ya kambale. Kwa hiyo ndio hivyo. Ya kuhusu album za mwaka jana nimezifuatilia, sio kivile, lakini baadhi ya album nimefuatilia. Nimefuatilia album ya High School ya Konde Boy, nimefuatilia album ya Kiba, nimefuatilia album ya Mondi. Album zote tatu nimezifuatilia, album na pamoja na album za wasanii wengine. Lakini katika hizo album nilizosikiliza kidogo nimemuona mdogo wangu Kiba kidogo ya ana jambo, ana kitu fulani, kwa sababu naona kama vile vile bado yupo kwenye, atoki sana kutoka kwenye ile line, kwenye lane yake, kwenye queue, naona bado yupo kwenye Bongo Flava, anapiga miziki ambayo bado ipo kwenye asili yetu, unaweza kusema hajatoka sana, na vile vile bado yupo kwenye maudhui. Unajua wasanii wengine utakuta wanaimba matusi, wanatukana muda wote, mtu anatukana mwanzo mwisho, kiasi kwamba hata wazazi, watu wazima wanashindwa kukaa kusikiliza muziki, au hamwezi kukaa kwa pamoja kama familia mkapiga muziki kama muziki yetu zamani kwa inachezwa kwenye shughuli, kwenye masherehe, wazazi wanasikiliza, mjomba, shangazi, mamdogo wote wanasikiliza, wanapenda hivyo vitu. Umeona watoto wadogo. Lakini sasa hivi muziki umekuwa mtu ukianza kuwashwa muziki, mtu mwingine anajicheba kidogo, anakimbia kwa sababu wazee pale wapo wanaweza wakasikia maneno ambayo yana ukakasi. Lakini naona mdogo wangu albamu yake haina ukakasi, haina maneno mazito mazito. Bado yupo kwenye nini, bado yupo kwenye line yake, kwenye queue yake ya bado yupo kwenye queue yake, ukizingatia kuanzia mashairi, utunzi, kwenye upigaji beats, maudhui ya mziki. Kwa hiyo nyimbo yake moja nimesikiza ile ya Utu. Ya Utu naona ipo vizuri, imefanya vizuri. Kwanza ina message ya mtu akisikiza ataelewa zaidi yani. Kwa hiyo katika hizo album, ingawa ndio album nyingine pia sio kama sio ni mbaya, ni nzuri zote, album zote nzuri, lakini kila moja ina uzuri wake na kuna na ladha zake na kuzidiana kwake. Na vile vile mimi nina plan ya kuachia album mwaka huu, naweza nikaachia album, na nina plan ya kuachia album sababu najua masuala soko la album lilikufa baada ya masuala ya tape na CD kufa na dosi nini, tukaanza tukihamia kwenye digital platform. So bado tulikuwa tujajipanga vizuri kwenye digital platform, lakini sasa hivi kuna platform nyingi zimekuja zinanunua muziki ya wasanii. So naamini tupo katika harakati, tupo katika hiyo movement ya kufanya kutoa album ya katika mbio hizo. So Mungu akipenda mwaka huu inshallah.